Angalia jinsi ambavyo yeye aliye Mungu, yeye ambaye ni mzee wa siku, anavyomtoa mwana wa Adamu, alafu anampa mamlaka na utiisho na kila kitu juu ya wanadamu wote. Baadaye kidogo, huyo ndio katika pendo lake anamtoa afe kwa ajili ya waaminio. Haleluya. Haleluya. Kimsingi ni jumla ya kanuni ya Mungu na upendo wa Mungu. Kwa unapokwenda kuhubiri injili, umefanya kanuni, umefanya upendo wa Mungu. Jambo la pili ni amri ya bosi wetu Yesu Kristo. Ni amri ya bosi wetu Yesu Kristo. Yeye ndio bosi, yeye ndio aliyekufa, yeye ndio anayejua uchungu, maumivu makali ya kumfia mwingine. Sisi sasa hivi tukiambia naomba ukamfie mchungaji aliyosimama pale, naomba ngoja kwanza, si afe mwenyewe na mimi nitakufa. Lakini anajua huo uchungu. Lakini amri yake, na amri yake imenukuliwa na wanafunzi wawili kuhakikisha ya kwamba yale aliyoyasema yamekaa mahali pake. Nami nianze kuyanukuu machache katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 28. Nakupa mistari hii ili ukumbuke ya kwamba kama bosi amesema, na tena bahati nzuri si bosi tu ambao utamtafuta mahali fulani, lakini ametoka katika ulimwengu huu. Na mara nyingi huwa tunasema neno la aliyeondoka, aliyekwenda zake, linashika nguvu kuliko hata aliyoko anayoishi, kwa maana aliyoishi anaweza kubadilisha, lakini aliyekwisha ondoka zake akaenda zake, mwenda zake huyo, ina maana lile neno linabaki kwa umilele wa waliobakia. Mnanielewa hayo? Kwa hiyo ni mtu aliyetutangulia na anazungumza maneno hayo, yamebakia sasa. Watekelezaji ni wasikilizaji na watu ambao wameitwa, wamekubalika kwa ajili ya kuwa pamoja naye, karibu naye, wameitika wito, na wao sasa anaanza kuambia maneno haya ya kwamba hii ni amri, na ni amri haina mjadala. Tunaweza kutengeneza sheria tukazibadilisha sheria, lakini sio amri. Amri inazungukwa na sheria ili kutunza ile amri ilivyonenwa, na kwa ajili hiyo ndani ya amri kuna hukumu. Kwa yeyote ambaye asiyefanya hayo, maana yake ni lazima ataangukia yale ambayo aliyoambiwa katika amri. Naomba nisome maandiko haya, Mathayo 28 mstari ule wa nianzie 16, lakini msisitizo mkubwa ni ile amri, mstari wa 19. Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Na naomba kama wewe uko mmoja wenu au mmoja katikati yetu anayeona shaka, na kusii, Yesu sio bosi wako kama unamtilia shaka. Lakini kama umtilii shaka, sikiliza mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni. Sorry, narudia tena. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa amri ndio hii. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya yako ndogo. Haleluya.
Amen.
Maneno haya yana msingi huu ufuatao. Anaposema basi enendeni, maana yake ikawe tabia ya kawaida, ikawe ni mazoea ya kawaida, kwamba mimi katika kuishi kwangu Kukaa kwangu ninaenda kumfanya mwingine kuwa mwanafunzi. Yaani usidondoke juu ya ardhi ukaenda chini ya ardhi siku yako, alafu huna mwanafunzi uliyomwacha. Sijui unanielewa? Wewe ni picha ambao Mungu ambaye ni mfinyanzi ameifinyanga akaiweka ya kuangaliwa, ya kutazamwa, ya kuangalia jinsi ambavyo kama wewe umekuwa ni chungu, unabebaje maji, unapoozaje maji. Kama umekuwa ni gari, unasafirishaje watu, unawatunzaje watu. Kama wewe ni nyumba, wewe unawahifadhije wakao ndani yako na unawapa nini? Kama wewe ni shamba, unawapaje chakula wale wakujiao? Kama wewe ni mti, unawekaje kimvuli katikati ya ndege na vilivyoko chini na mahali pa kutua hao ndege? Kama wewe ni mtu, basi uone sura ya Kristo ndani yako. Amen.
Amen.
Sasa kama wewe umefinyangwa uwe mtu, onyesha sura ya Kristo ndani yako. Na hiyo sura ya Yesu Kristo baadaye mtaiona itabeba tabia yake, lakini maisha yangu ya kawaida ni kuihubiri habari njema. Sio kanisa peke yake. Kila mahali ninahubiri habari njema. Tunatarajia kuona mtu ambaye ndani ya mdomo wake panatoka asali iliyo nzuri sana, maneno yaliyo mazuri yenye uzima, habari njema. Haleluya. Haleluya. Sasa nendeni. Sasa kuwafundisha hii kuna kazi kubwa kidogo, ndio usikie kwamba unaenda shule na unaenda kujifundisha jinsi ya kumfanya mtu mwingine. Kumfanya mtu mwingine ni tofauti na jinsi ambavyo unavyomhubiri mwingine, lakini kumfanya, kuna kazi ya kumfanya mwingine awe kile ambacho unayotakiwa. Namba 3. Injili ni chombo cha kipekee ambacho unaweza kukitumia au kinatumika siku zote kuwaleta watu katika ufalme wa Yesu Kristo. Chombo pekee, yaani huwezi kutumia kitu kingine. Kama unataka kuwaleta watu katika ufalme wa Yesu Kristo, hakuna namna yoyote utakaotumia chombo kingine mpaka utumie Injili. By the way, Injili ni Yesu Kristo mwenyewe, ni habari za Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hicho ni chombo, na hiki chombo lazima kitumike kuwaleta wengine katika ufalme wa Mungu. Na ndio sababu unaweza kuona wanaandaa kongamano, tunaandaa mikutano ya Injili, tunaandaa mafundisho ya kila namna, tukijua ya kuwa hawa watu tuna uwezo wa kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Na ukiwaleta katika ufalme wa Mungu, hatimaye watampata mfalme. Na wakishapata mfalme, wao ni raia wa yule mfalme pamoja na ufalme wake. Wao wana haki na access za mbinguni, wana uwezo wa kuita mbingu zikaitika, Mungu akasema nao, kwa sababu wao ni raia. Kama unavyosema mimi ni raia wa nchi hii, nina haki ya kupiga kura, kuchagua anayetakiwa, nina haki ya kulindwa, nina haki ya kuhifadhiwa, kwa sababu mimi ni raia. Haleluya. Kwa ni chombo pekee, na kama ukitafuta chombo kingine hutakipata. Marko 1 mstari wa 14 hadi 15 akasema aye, ukiangalia yale maandiko, alivyotoka akaenda wakihubiri injili kote kote, na wakaanza kusema maneno haya ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya.
Amen.
Ni chombo pekee, na naomba tutoke huko na kule, tuambie, tuwavute wengine waje kwenye ufalme. Jamani, tunahitaji raia. Sisi nasikia huko nje wanasemaje? Tunahitaji wanaojiandikisha kwenye chama hiki, kwenye chama hiki. Wanahitaji wanachama, na sisi tunahitaji raia wa ufalme wa Mungu, kwa maana tutapata access ya vitu vya kimbingu.
Tutaona vitu vya ajabu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio sababu sehemu nitakayozungumza ya karama itakaa kidogo hapo, kwamba kila mmoja ana kitu cha kimbingu, na kwa sababu hiyo tunafaidi vitu vya kimbingu tukiwa duniani kabla ya mbinguni kupumzika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naitwa kwa namna yoyote niende nikahubiri injili kwa kutumia injili. Usitumie maneno ya kifalsafa, usitumie maneno ya siasa, hayatamuingiza mtu katika ufalme wa mbinguni. Mwambie tubuni mkaiamini nini? Injili. Mwaminini Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake ana uwezo wa kuingiza katika ufalme wa Mungu. Kama hautaingia katika ufalme wa Mungu, maana yake utabakia katika ufalme wa baba yako na mama yako na ya nchi uliokaa, na kaufalme kako kadogo uliko katengeneza kwenye kale kajumba kako na kagari kako na vitu vyako, ndio kaufalme kwako, ndio ako utakakobakia nao, lakini hautauona ufalme wa Mungu. Ukitaka muulize Nikodemu alipotoroka usiku kumuuliza Yesu, nifanye nini na mimi Bwana? Naye Bwana akamwambia haina shida, unatakiwa uhakikishe kwamba umezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa namna gani? Yamini Injili. Oh haleluya.
Amen.
Oh haleluya.
Amen.
Nimesema ninaenda kwa haraka haraka. Namba 4, kama nitazimaliza. Namba 4, chombo pekee ambacho tunaweza kuleta uhusiano sahihi na Mungu aliye hai ni hicho chombo pekee ambacho nikiipokea Injili ninapata ule uhusiano mwema mimi na Mungu aliye hai. Lakini siwezi kupata kwa fedha zangu za Kitanzania, siwezi kupata kwa elimu niliyosoma darasani ya kujenga nyumba ama ya kujenga barabara ama ya kwa kutengeneza viti na vitu vingine, hiyo elimu, au nikapata kwa namna nyingine yoyote kuhakikisha ya kwamba nimepata uhusiano na Mungu. Nitapata tu kwa namna ya Injili. Na ndio sababu waraka wa kwanza wa Korinto, wa pili, sorry, wa pili wa Korinto ule mlango wa 5 mstari wa 17 na 20 mpaka 20, anabakia 21 kuendelea, anasema sisi ni wajumbe. Sisi ni wajumbe tunaojaribu kuwaleta watu ili waingie kwenye upatanisho. Kwa hiyo ni yeye peke yake, na sisi tukitaka mtu yoyote aliye na shida ya aina yoyote, mpatanishe na Mungu kwa kutumia Injili. Ndio sababu tunahubiri Injili. Tusipofanya hivyo watu wote wataenda kubaya, maadili yataharibika, vitu vitakuwa vibaya. Lakini tukiweza kuwapatanisha, watapatana na Mungu, wataanza maisha mengine mapya.